Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio sehemu itakayokupatia magoli 10 bora na saves 5 kali kwa NBC Premier League. Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao 10 bora. Namba 10, Fulzul Maganga, Ruvu Shooting dhidi ya KMC.
Atamwaga maji mengi kama jina lake, wataweka maji kiduchu. Hamadi maji mengi, kageuka naye, anaitumbukiza ndani kule, maji mengi, imeongezewa tena mwendo, gonga kichwa kile, goli maridadi kabisa, anatangulia Ruvu Shooting hapa. Ile ilipelekwa pabaya, hakuna namna yoyote unaweza ukafanya kuzuia heda ile aloipiga Fuluzulu Maganga, mkali wa magoli ya vichwa. Nyuma ya Tambwe yuko Fuluzulu Maganga kwa magoli kama haya. Maji mengi alimwaga maji mengi, yakaongezewa wingi, yakamkuta Fuluzulu Maganga. Halimu halimu limo, uliongezewa mwendo mpira ule. Ukisikia mpira umeenda pabaya ndio ule.
Namba 9, George Mpole, Mbeya Kwanza dhidi ya Geita Gold.
Ingia vizuri Daniel Yanga, nasogea kwenye box, mwaga cross Majanga, nafasi Eliuta Mpepo karibu eneo lile, George Mpole, ngum kumeza. Bao la 13 la msimu huu, hawezi kuacha kufunga George Mpole. Ni kosa kosa zile za kwenda na ndizo ambazo zime wagharimu Mbeya Kwanza. Pishana na nafasi ambayo moja kwa moja inakwenda kujaa kwenye kamba. Hakukuwa na tizama namna ambavyo Daniel Yanga amehusika kwenye jaribio hili. Geoffrey kwanza alishindwa kufua dafu. George Mpole akajaribu kwenye jaribio la kwanza ikakwama. Pigo la pili moja kwa moja linamweka tena kwenye ramani George Mpole.
Namba 8, Hamad Majimengi, Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold.
Ameanza na Jafari Mohamed. Tenga mbele zaidi, ameshamiliki sasa Sadat na Nguo. Na Nguo anajaza ndani kule katika nafasi nzuri. Maji mengi! We! We! Hamad Maji Mengi ndiye mkombozi wa ng'ambo. Anakomboa bao walilotanguliwa na Geita Gold. Akipachika bao la kusawazisha kwa Ruvu Shooting na kulevo mlima kuwa sawa ama kuangusha mlima kuwa tambalale. Bao zuri kweli kweli, namna ambavyo alireceive mpira na kumwangalia mlinda lango Sebu Sebu Samson akaiweka katika net. Game on, 1-1.
Namba 7, Elias Maguri, Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold.
Tena Renatus jaza mpira mrefu ule, anakuta hatari, Chanongo inakataliwa, Maguli! Ruvu Shooting wanaandika bao la pili wakifanya comeback ya kibabe, comeback ya viwango. Walitanguliwa na Offen Chikola, lakini Elias Maguri kutoka bench anakuja kuandika bao la pili kwa Ruvu Shooting na kuweka matumaini ya kuvuna alama zote tatu, pengine wajisogeza katika nafasi ambazo wapo. Elias Maguri, nyota wa zamani wa Simba, nyota wa zamani wa Stand United, FC Platinum ya Zimbabwe, kwa sasa yuko na wana mpapaso Ruvu Shooting.
Namba 6, Shiza Kichuya, Biashara United dhidi ya Namungo.
Hamisi Arifa weka Ramadhan Haruna, Emmanuel Charles, nafasi hiyo bado anajaribu kucheza. Jacob pita tena kwenda vizuri, natolewa huku bado. Shiza Ramadhani Kichuya, Kichuya anaweka ndani ya nyavu ule mpira, bao la pili. Shiza Ramadhani Kichuya anaweka ule mpira ndani ya nyavu na kuwazamisha vijana wa timu ya Biashara, wanaonekana kupoteana kabisa. Dakika 66 hiyo, mambo yanakuwa mambo kwa vijana wa timu ya Namungo FC.
Namba 5, David Luhende, Tanzania Prisons dhidi ya Kagera Sugar.
Piga mpira huo. Chezeni mpira huo Kagera Sugar, David Charles Luhende. Cheza! Anakwenda kuweka kambani mpira ule. David Charles Luhende anauweka ndani ya kamba mpira ule pale. David Charles Luhende ni mchezaji mzuri katika mipira ya kutenga namna hii, anakwenda kuadhibu dakika za jioni kabisa Tanzania Prisons. Hiyo ndio foul ambayo imezaa ile foul.
Nilizungumza hapo awali kwamba David Charles Luhende, mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar, ni moja kati ya master wa kupiga zile free kick.
Namba 4, Offen Chikola, Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold.
Nation. Nabadilisha pembeni kule Offen Chikola. Safari endelea Offen. Offen Chikola anaingia ndani, Chikola! Vile vile tu ni mwendelezo wa Geita Gold. Huwa hawapoi. Geita Gold huwa hawapoi. Offen Chikola anaitanguliza tena Geita Gold. Asipofanya Lianga atafanya Mpole, asipofanya Mpole atafanya yoyote yule. Mara hii ameifanya Offen Chikola.
Namba 3, Awesu Awesu, Ruvu Shooting dhidi ya KMC.
Hamadi Mvuyekure, Sadala Mohamed Lipangile anageuka nayo. Sadala bado. Awesu anatafuta sehemu ya kupiga. Awesu moja moja. Awesu Ali Awesu anaambia acheni mboyoyo. Mboyoyo ilikuwa mingi sana, lomoni ilizidi, akawanyatia akawanyatia ile ile kijeshi, akakunguta shaba ile shuti linakwenda moja kwa moja wavuni. Moja moja uwanja wa Mabatini, akiwaambia punguzeni lomoni. Alipambana kule Sadala Mohamed Lipangile, akaangalia nani wa kumsaidia, akaiweka kwa Emmanuel Mvuyekure, naye akampa Awesu Ali Awesu, akatuliza moja, tunakukunjuka shuti lile, katuliza ya kwanza, akajitengenezea shuti likaenda moja kwa moja.
Namba 2, George Makanga, KMC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Shinda bao 1-0 dhidi ya Mlale JKT pale Songea. Weka vizuri na weka ndani ya nyavu. Mtibwa anaandika bao. George William Said Hamisi Ndemla. Ni vipimo madhubuti kabisa ambapo mlinda mlango Juma Kaseja pengine akidhani kwamba mpira ule unakwenda nje. Ni George Makanga aliweka vipimo sahihi ndani ya nyavu. George Makanga aliweka vipimo madhubuti kabisa ambapo mlinda mlango Juma Kaseja.
Na nambari 1 ni Dickson Ambundo, Dodoma Jiji dhidi ya Yanga.
Zawadi Peter Mauya, Jezi Ducapel Moloko analala yombo, lakini wapi, inabadilisha uwanja kumtafuta Dickson Isaac Ambundo. Ambundo! Dickson Isaac Ambundo anawatanguliza Yanga kwa goli la maana kweli kweli. Ameachia mkwaju wa mafataki, limekwenda kujaa kwenye kamba. Mohamed Ali Yusuf hakuwa na nafasi yoyote. Moloko aliswitch upande wa ule wa kushoto, ikamkuta Dickson Isaac Ambundo. What a hit! What a hit! Wow! It's just wow! Baada ya dakika 280 bila goli.
Na saves 5 kali kutoka NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 5, Benedict Tinoko, Ruvu Shooting dhidi ya KMC.
Awesu tumbukiza kubwa ndani kule, cheza na kutoa mpira ule Benedict Tinoko. Vipimo vilikuwa vya hatari kufanya jambo hapa. Tinoko akagoma.
Namba 4, Sebusebu Samson, Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold.
Samson Joseph udhibiti, jaribu kusogea tena, Hamad Maji Mengi anaitenga pembeni. Sadat Nanguo! Save fantastic kutoka kwa Samson Sebusebu, anamkatalia Sadat Nanguo kwa upande wa Ruvu Shooting. Namna ambavyo
Namba 3, Benedict Tinoko, Ruvu Shooting dhidi ya Geita Gold.
Mpole amefanya save Benedict Tinoko. George Mpole ni yule yule, kilichobadilika ni uwanja tu, lakini George Mpole ni yule yule. Hatari, dakika ya 70 anapeleka free kick ya moto kweli kweli.
Namba 2, Lamek Kanyonga, Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania.
Deusdedith Cosmas Okoyo. Deusdedith cheza Lameck Kanyonga. Ilitumwa ile ikafika. Uhodari wa kuendelea Lameck Kanyonga, tazama hiyo hapo.
Moja kati ya nafasi nzuri sana alisafiri nayo. Ndio mlango.
Na nambari 1 ni Djigui Diarra, Dodoma Jiji dhidi ya Yanga.
Haya, nani atapiga? Mchana mabatiza bado. Waziri Junior cheza vizuri kweli kweli, mlinda mlango Djigui Diarra na kumkatalia ile nafasi Waziri Junior Shentembo. Oh, Waziri Junior huenda alitamani kwenda kwenye kibendera kushangilia kwenye.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar, David Luhende, ambaye amefunga bao 3 mpaka sasa kwenye NBC Premier League, lakini mabao yake yote ni ya aina moja. Alianza dhidi ya Biashara United kwenye sare ya mabao 3-3. Kama haitoshi, akarejea kile alichokifanya katika mchezo dhidi ya Azam FC Kaitaba katika ushindi wa bao 1-0.
Eric Mwijage na mpira 1 2 3. Luhende! Huyu ni David Charles Luhende. Nilikwambia ni miongoni mwa wapigaji au Shina Rahim kweli kweli. David Charles Luhende ameutia mpira kwenye neti. Alikuwa yeye na Eric Mwijage wakaa kama wanamhadaa hivi mlinda mlango, nani atapiga? David Charles Luhende akaiweka ile msumari wa moto umekwenda moja kwa moja.
Akarejea tena aina ile ile ya upachikaji bao katika mchezo wa mwisho wa Kagera Dhidi ya Tanzania Prisons. Hakika huyu ni specialist wa mipira ya kutengwa. Mabao yake yana thamani kweli kweli. Kwenye michezo mitatu yamepeleka alama 7, alama 3 dhidi ya Azam FC, alama 3 dhidi ya Tanzania Prisons, alama 1 dhidi ya Biashara United.
David Charles Luhende. Cheza! Anakwenda kuweka kambani mpira ule. David
Nilizungumza hapo awali kwamba David Charles Luhende, mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar, ni moja kati ya master wa kupiga zile free kick.
Jicho la kamera yetu limemnasa kocha wa kikosi cha Polisi Tanzania Malale 50 mara baada ya Kasim Haruna Tiote kukosa mkwaju wa penalty. Kilichofuata kwa Malale ni kuangusha kilio.
Mpira wa penalty, tazama penalty hiyo kwa utulivu. Kasim Shaban Tiote amepoteza mkwaju wa penalty. Hey. Malale 50 anainamia chini hapa, haelewi kile ambacho kinatokea.
Asikwambie mtu, mpira unaleta hisia kubwa sana kwenye vifua vya wanaopenda. Ukiona mkubwa analia, basi ujue kuna jambo.
Polisi wapo kwenye mazonge, analia mchezaji wa zamani wa JKU.
Kama haitoshi, jicho la kamera yetu limemnasa golikipa wa kikosi cha Dodoma Jiji Mohamed Yusuf katika mchezo dhidi ya Yanga. Alijifunga bao na kilichofuata.
Haya, Jesse Moloko Ducapel nje ya kisanduku anafanya nini? Anaitenga, wekwa ndani kule, anakamata mlinda mlango, anamtoka, anakamata tena, anaupeleka nyavuni mwenyewe. Oh! Oh! Mohamed Ali Yusuf. Oh! Oh! Mohamed Ali Yusuf. Angalia Zawadi Mauya alitengewa, akaweka ile moja ya barabara, akaucheza mara ya kwanza vizuri, alivyorudia kucheza akabaki anajilaumu mwenyewe. Mohamed Ali Yusuf, Yanga 2.
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.